Hatimaye nimerudi tena Kaka Jambazi on Air. Leo nimekuletea story kuhusiana na uchambuzi wa nyimbo ya Wasijo Classic. Nipo na ndugu yangu hapa anaitwa RK, King of Interviews. Tunaenda tupo online moja kwa moja na tutachambua kila kitu kinachohusiana kwenye video hii hapa, na nitakwenda kumuuliza rafiki yangu ndugu yangu hapa Mr. RK King of Interviews, vipi umeonaje kwenye video hii ya Wasijo Classic? Umependa style ambayo umepiga au vipi?
Ya kweli nimependa sana. Kwanza nimependa video ambayo ya hii nyimbo ya Wasijo ambayo inaitwa Natetema. Idea ya video ni idea fulani ambayo ni nzuri sana kama nilivyoona, pia ni imeshtua sehemu fulani kama downtown. Nimependa sana kitu alichokifanya Wasijo, na pia kitu ambayo nimependa sana ni jinsi alivyovaa, amevaa kista kabisa, yani muonekano wake umeonekana kista. Yeah.
Yeah, vile vile hata mimi mwenyewe nimependa sana quality ya video, director pia ameua sana, yani video iko vizuri sana kuanzia downtown ambayo ameenda kushutia, sijui ni wapi huko, sijui ni New York au ni Washington sijui, ila video ni kali sana, ni kali kiukweli. Vipi umeona mapungufu gani kwenye video hiyo ya Wasijo Classic? Vipi?
Yes. Bila kupepesa kabisa, kitu ambacho nimekiona hapa ni kwanza watu katika hii video Wasijo hakuweka watu wengi sana, kwa sababu naona kwamba kuna video vixen ambao ni kama ni sijui ni yule ni mmoja au ni wawili na basi, lakini hakuna watu wengi sana. Sijui kwa nini amefanya hii kitu kama hichi. Wewe unaonaje hii kwanza, hakuna watu wengi kama jinsi tumezoea, labda amefanya na watu wengine wengi. Wewe unaonaje kwanza hii?
Kwa upande wangu nimeona labda kwa sababu ni video ya mapenzi na ameona iende tu hivyo hivyo bila watu wengi wengi, labda video za watu wengi wengi zinapendeza kwa zile video za kuchezeka chezeka, video zile ambazo zinahitajika mzuka mzuka mwingi. Sasa hiyo kidogo naona amemwimbia mwanamke, so inawezekana ameona aweke tu mwanamke mmoja, lakini mimi mwenyewe sijafurahiwa kiukweli, kwa sababu ingetakiwa kuwe watu hapo, inakuwa inapendeza zaidi, kwa sababu video inaonekana kwamba ni ya kiupweke upweke hivi.
Right.
Vipi wewe unaonaje hapo? Mimi naona ya kiupweke kiupande wangu, lakini
Yeah. Yeah, ni ya kiupweke kabisa. Ukiangalia kama bila watu inakuwa ni video fulani hivi ya upweke. Na pia nimependa pia kitu ambacho nimependa pia ni kwamba Wasijo wameweza kubadilika sana kwa kuimba katika hizo vocal ambazo amezifanya humo, ni vocal fulani ambao ni kali sana.
ya kiupweke kabisa. Kweli kabisa.
Nimeona kabisa ni kitu kikubwa sana. So tegemea pia Wasijo atakuja na mabalaa mengine makubwa kama haya ambayo amekuja, kwa sababu niangalia pia jinsi gani watu wanavyosupport ni kwamba watu wameelewa nyimbo pia wanaipenda sana. Yeah. Kitu ambacho sijawahi kuona kwa Wasijo mnyuma.
Yeah. Ya, na ngoma hiyo Wasijo Classic inazidi kufanya vizuri kiukweli. Nikiangalia hata kwenye numbers za views YouTube inazidi kukimbiza kweli kweli. Wewe unategemea vipi itafikisha views kiasi gani kwa muda wa siku moja tu? Wewe unahisi itafikisha views kiasi gani?
Ya, kwa hii kasi ambayo naiona kabisa inaweza kafikisha hata viewers 2,000 ndani ya siku moja. Mimi sidhani kama hapo akiboost hapo akifanya labda boost kama tunavyoona kuna wengine wana boost, atakuja utakuta asubuhi unakuta 10,000.
Mimi kwa kasi hiyo 4G ninayoiona hapo, labda itafikisha maybe 4,000 huko ndani ya siku moja, kwa sababu unaona inakimbiza kweli kweli, inazidi kuacha watu huko midomo wazi. Watu walikuwa wategemei kabisa kwa video ya Wasijo Classic kama itakimbiza kiasi hichi. Wewe vipi unaonaje, ana boost au ni za halali kabisa? Ukiangalia kabisa kwa upeo wako wa macho wako, unaonaje, ameboost au inaenda kabisa kihalali halali?
Da, kabisa ukiangalia siku hizi wasanii wana boost sana. Kuna wasanii kule wana boost sana, lakini sasa hapa Wasijo katika hii kazi tunayoiona hapa, kwanza kabisa naona kwa mfano Gapo imeweza kusupport na imeweza ku nini, ni kama vile unasema umoja ni nguvu. Nimeweza kuona umoja wa Gapo kwa sababu wamefanya support hii video kuanzia kwenye teaser mpaka sasa hivi. So nafikiri tu ni watu ambao wanaangalia, sio robot au ni watu kabisa ambao wana support. Yeah.
Ya, kiukweli kabisa hata mimi nikijaribu kuangalia hapa, naona inazidi kukimbiza kiukweli, yani nakimbiza na yani imezidi kukimbiza kiukweli, na mimi naona kabisa sio robot ya, ni watu kabisa wa original halali kabisa, watu wanaangalia. Ukiangalia hata kwenye like, kwenye pande za like na views zinaendana na pia na comment zinaendana kabisa, zipo kihalali halali. Unajua kuna video zingine zinaweza kuwa na views wengi lakini like haziendani, yani haziendani na video.
Hivi unawashauri nini watu ambao wanafanya vitu vya namna hiyo?
Ukisema kwamba eti labda video alafu video na iboost ni kama vile unajidanganya mwenyewe. Sasa utakuta una boost video alafu mtaani watu hawakuelewi kabisa. So inabidi utumie ile nguvu ambayo wewe unayo. Hii ndio nguvu yangu, ili ujue kwamba watu wangapi ambao uko nao. Kama ni wawili, kama ni watatu hivyo, lakini sio kwamba uboost video ili iende sana inakuwaje, yeye inakuwa vile unajidanganya tu mwenyewe jinsi ninavyofikiria mimi. Yeah.
Ya, kwa sababu ukiangalia wasanii wengi wa hapa Marekani, yani wanapenda sana kutumia vitu vya fake, yani fake kabisa. Wana fake sana, yani wana fake kuanzia subscribers, views, nini, yani wana fake sana. Lakini ukiangalia kwenye video hii ya Wasijo Classic kabisa inaenda kihalali, yani inaenda kabisa vile vile, yani inaenda kiuzuri uzuri, yani haibustiwi, inaenda kabisa.
Right.
Ukiangalia yani inavyokimbia, inakimbia sana.
Right.
Yani inakimbia kwa mwendo wa 4G.
Right.
Wao unataka kuongeza itakuwa 5G. Upande wako unaonaje?
Yeah, kweli kama hii itakuwa ni 5G.
Inakimbia kwa 4G, 5G au vipi?
Alafu kingine wewe umeniuliza kwamba ni kitu gani ambacho nimekipenda kwenye video, bila wewe hujaniambia kitu gani ambacho umekipenda kwenye hii video. Ni kitu gani?
Kwenye video hii bwana, yani nilichokipenda zaidi sana, yani nilichokipenda yani location, yani wanapenda sana kutumia vitu vya fake, yani fake kabisa. Wana fake sana, yani wana fake kuanzia subscribers, views, nini, yani wana fake sana. Lakini ukiangalia kwenye video hii ya Wasijo Classic kabisa inaenda kihalali, yani inaenda kabisa vile vile, yani inaenda kiuzuri uzuri, yani haibustiwi, inaenda kabisa.
Right.
Ukiangalia yani inavyokimbia, inakimbia sana.
Right.
Yani inakimbia kwa mwendo wa 4G.
Right.
Wao unataka kuongeza itakuwa 5G. Upande wako unaonaje?
Yeah, kweli kama hii itakuwa ni 5G.
Inakimbia kwa 4G, 5G au vipi?
Alafu kingine wewe umeniuliza kwamba ni kitu gani ambacho nimekipenda kwenye video, bila wewe hujaniambia kitu gani ambacho umekipenda kwenye hii video. Ni kitu gani?
Kwenye video hii bwana, yani nilichokipenda zaidi sana, yani nilichokipenda yani location, yani ame change sana location ya kwenye video hii, amejitahidi sana kwa kuchange location na mavazi pia, yani ameua sana kwenye mavazi, yani ameonekana kabisa yani hapa amempiga chini bosi wake hapo kwa mavazi kiukweli, yani du, video hii ni kali sana yani. Yani hata hao mademu, hata hao wadada ambao wamecheza humu ma video vixen, I say wapo vizuri sana, yani warembo warembo, si unajua tena, mimi napendaga sana warembo.
Umeonaje? Yeah. Yeah.
Tabia bwana. Yeah, warembo sana nini, afu video vixen pia naye ameonekana kwa sehemu tofauti tofauti na pia yuko vizuri ya.
Yeah.
Lakini kidogo nikiangalia kwa video vixen mavazi kidogo ya, yani sehemu inaonekana kwa nguo moja, hiyo inakuwa sio vizuri, sikupenda hapo kiukweli.
Yep. Yeah, inabidi kuangalia jinsi gani kwa labda wana waanze kubadilisha pia, unaweza kufanya, inabidi kuwa mabunifu mingi, ma creativity iwe kubwa sana kwenye masuala haya ya video. So ila nimependa. Anyway, nafikiri uchambuzi huu hapa watu wengi sana wameweza kusikia kile ambacho kimeonekana kwenye hii video na nafikiri wamefurahia pia kwamba kitu kikubwa ambacho kimeonekana, na pia mashabiki wa Wasijo kweli wamefurahia sana kuona kwamba ni video kali ambayo imeweza kufanyika.
Ndio. Naam. Kweli.
Yeah. So ni kitu kikubwa sana. Wewe una nini labda cha kumshauri Wasijo labda?
Wasijo ningependa kumshauri kwamba nidhamu kwenye industry ni kitu cha muhimu sana. Msio unawazimia data mashabiki, usijiweke kwamba wewe ni mkubwa sana ukashindwa kuongea na mashabiki. Unajua mashabiki kidogo ndo mabosi zenu, kwa mashabiki ndo mabosi zenu, natakiwa kidogo mnawasikiliza mashabiki wanataka nini. Na nimependa sana Wasijo kwa kuwa ni mtu ambaye amefanya ubunifu mwingi sana, na ningependa kumshauri kwamba aendelee kufanya ubunifu mwingi, na aendelee kutoa kazi juu ya kazi, bumper to bumper yani. Wasijo akitoa nyimbo moja anakaa miaka miwili bila kutoa nyimbo, hiyo itakuwa haipendezi zaidi. Lakini mimi ningependa sana aendelee kutoa kazi juu ya kazi, hapo itakuwa inapendeza zaidi.
Yeah, okay, nafikiri sasa hivi mtaani ninatetema, natetema, nazidi kutetema, watu wanazidi kutetema huko mtaani. So ni kitu kikubwa sana kuona pia watu kwamba wanazidi kusupport ya masuala ya muziki hapa hapa kama kwenye community yetu.
Kweli kabisa.
So ni kitu kikubwa sana. Yeah, ndo hayo. So mi ndo hayo, ndo nayo hayo.
Ndio.
So labda Kajambazi na chengine hapo.
Mimi sina kingine ila tu ningependa kuwahusia watu waendelee kusupport kazi za wasanii wa hapa nchini Marekani kwenye community yetu. Kama jinsi ulivyosema, hiyo itakuwa inapendeza zaidi. Sina la ziada, ni mimi Kaka Jambazi, ningekombo subscribe kwenye channel yetu, Kaka Jambazi TV, share, like and comment, na vile vile tuna page yetu ya Instagram Kutoka Kajambazi TV, ningekuomba pia uende kutuonesha upendo wako pale kwa kutufollow, tutakufollow back. Sina la ziada, chao chao.